Kwetu.
Kutoka katika manispaa ya Ubungo, hii ni Kibamba, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Kuna sababu nyingi ambazo leo zimeweza kutufanya tuweze kuitembelea Kibamba kwa siku ya leo. Mimi naitwa Kungwi na huku ndo kwetu kulikosheheni vitu vingi na vizuri pia kwa ajili yako. Mimi niko tayari kuweza kukuletea yale maisha ambayo mimi na wewe tunaishi huku kwetu. Asante sana City Peri to Fashion kutoka Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe, ndo ambao anasimamia swala zima la mavazi kuhakikisha Binti Abdullah anakuwa na muonekano mzuri kabisa. Karibu uweze kushuhudia mengi kutoka huku. Hii ni Kwetu ya Wasafi TV.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mtazamaji, kama ilivyo ada na kawaida, tuna mengi ambayo kama ilivyo ada tunakuletea, na lengo ni katika kuhakikisha kwamba tunayagusa maisha ya Watanzania wenzetu wenye hali tofauti tofauti na kiupekee. Mbeleko yetu ya leo tumeweza kufunga safari mpaka maeneo ya Kibamba na tumekutana na Bi Beatrice Martin. Ana sababu nyingi ambazo zinatusababisha sisi tuweze kumbeba yeye kwenye mbeleko yetu kwa siku ya leo, lakini kikubwa zaidi ni hali yake ya maisha kiujumla, lakini akisumbuliwa na tatizo kubwa la mguu ambalo amedumu nalo takriban miaka kadhaa, na ni tatizo ambalo linamtesa, linamnyima amani, linamnyima furaha, na tunaenda kuyajua mengi pia kwa upande wa familia yake. Mama, kwanza nikupe pole sana kwa mitihani ambayo unaipitia kila uchwao.
Asante mwanangu.
Awali wakati napata simu kuambiwa kwamba Kibamba kuna mama na matatizo ya mguu, mimi nilijiuliza matatizo ya mguu, mguu wa aina gani? Matatizo haya ya mguu yamemwanzia lini? Sasa tuanzie hapa kwa sababu mtazamaji anayo hamu na shauku ya kutaka kujua Bi Beatrice huyu ambaye tunamuona hapa, shida haswa, matatizo haswa ni kitu gani?
Ndiyo ndugu mtangazaji, nashukuru kwanza kwa jinsi ambavyo umeona habari zangu na kuja mahali hapa kwa ajili ya kunitembelea. Mimi naitwa Beatrice Martin Shimende, ni mzaliwa wa Tanga, baba yangu ni Mnyamwezi. Kwa hiyo maisha yangu yote nilikuwa niko hapa Dar es Salaam wakati nilikuwa naishi Ubungo. Basi mwaka 1997 ndipo nilipopata tatizo hili, wakati nilikuwa tayari niko ndani ya ndoa ya mume mmoja na watoto watatu. Basi tatizo hili lilianza tu ghafla, nilishikwa na homa kali. Baada ya kushikwa na hiyo homa kali, nikakimbizwa hospitali. Hospitali nimetibiwa malaria muda wa wiki mbili, mpaka wiki ya tatu hivi nikawa nimepata nafuu, nikaruhusiwa kurudi nyumbani. Wakati nimesubiri ndugu waje ili kusudi wanichukue nirudishe nyumbani, basi ndipo nilipoona mguu umeanza kuvimba, yaani mfano wa kama vile upepo unaojazwa kwenye labda mpira hivi. Kwa hiyo kaendelea hivyo, daktari akasema mimi hapana, ugonjwa huu siufahamu, tujaribu kuchukua damu. Wakachukua damu wakaipeleka Muhimbili kapimwa, ikaonekana kwamba hakuna tatizo. Nikaruhusiwa nikarudi nyumbani, nikaenda Hindu Mandal, nikatibiwa pale ndani ya miezi mitatu. Nalo tatizo halikufahamika, lakini walikuwa wananitibu kwa aina wao madaktari, namna ujuzi wao, waliona wanisaidieje, lakini ni kwa maumivu makali sana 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 sana. Kwa hiyo kuanzia hapo nikawa yani sina ile fursa ya kukaa, yani nikiwa salama. Kila siku ni maumivu, mguu unaendelea kuvimba, ukaendelea kuvimba mpaka kufika 2007 Muhimbili nilipokuwa nimelazwa, wakanipima wakakuta sina tatizo jingine lolote, yani sina kansa, sina kisukari. Kwa hiyo ni tatizo tu limetokea tokea. Wakasema kuna ugonjwa unaitwa fentiasis, umesababishwa, inawezekana umesababishwa na mdudu ambaye amemng'ata tembo. Kwa hiyo amekuja amening'ata na mimi ndo mara nyingi inasababisha hiyo.
Ulikuwa unakaa karibu na mbuga za wanyama ama?
Hapana, sijawahi kuishi mbuga za wanyama na wala huwa sina tabia ya kwenda mbuga za wanyama. Basi ni madaktari wakaniambia hivyo, tukakubaliana. Mguu kaendelea kuwa hali sio nzuri. Nikalazwa pale Muhimbili takribani mwezi mmoja hivi na nusu. Nikatoka hospitali, nikarudi nyumbani. Hali ikazidi kuwa mbaya zaidi, ukavimba, ukaanza kutoa maji yanayonuka, ukafikia hatua mpaka unatoa funza kabisa. Madaktari wakasema hakuna dawa zaidi ya kukata mama, kata mguu, kwa maana usipokubali kukatwa utaleta hatarishi. Basi katika kuwa ndugu zangu wanakuja kunitembelea, mmoja akanishauri akasema, Tumewasiliana na India, tumeonyesha picha, wanasema pale Apollo uwezekano wa kutibiwa upo. Nikasema sawa.
Kabla ya kwenda India, process za kwenda India, madaktari walivyokuambia kwamba endapo ukiwacha huu mguu unaweza ukaleta hatarishi, ni hatarishi aina gani ambayo walikusudia wao?
Wao walisema naweza kupoteza hata maisha kama mguu haukukatwa. Hao wadudu wanaweza wakachanganyika na damu, wakishachanganyika na damu wanaweza kapelekea kifo. Nikamwambia mimi bado nina imani ya kuishi kwa sababu mfupa ni mzima na hakika kabisa kama nitapata madokta ambao wanaweza kupruni mguu wangu nina imani ya kupona. Ila na ndoto kama nitapata daktari, ndoto zangu zilivyo, nikipata daktari wa kupruni mguu nitakuwa salama na ninaweza kufanya shughuli zangu nyingine kwa sababu afya yangu iko vizuri, sina tatizo jingine lolote. Basi madaktari wakasema sawa. Nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, ndugu zangu ndo akaanza hizo process za kutafuta vyombo vya habari. Tukatafuta vyombo vya habari vya aina mbalimbali, wakaanza kutangaza. Wametangaza, kweli watu walijitolea sana, watu wengi. Ikafikia mahali mchango haujakamilika. Nikaambiwa kwamba inaweza, tukashauriana kwamba niende, alafu huku watu wataendelea kuchanga waniletee kule. Lakini roho yangu haikuridhika, nikasema hapana, wacha ni mvumilivu, Mungu atanisaidia. Tulipoona hali inazidi kuwa mbaya, alafu hela ikamiliki, uwezo ushafikia mahali, yani tumegota, nikaona bora niende kwa katibu Wizara ya Afya. Kwa hiyo nikafunga safari, nikaenda mpaka kule kwa katibu, nikaenda kule Ikulu. Nikaenda, kipindi hicho ilikuwa ni utawala wa Kikwete. Nikaenda nikamweleza katibu, akasema haina shida, akaniandikia kimemo, nikaenda nacho Wizara ya Afya. Wizara ya Afya, dokta mkuu akaichukua ile, akaipeleka Muhimbili, wakaanza kuniandikia barua sasa ya kunipa ruhusa ya kunisafirisha kwenda India. Kwa kweli nilishukuru sana. Yaani yule baba popote alipo, alikuwa anaitwa Mtawa. Ni Mtawa. Nikamuomba, alivyoniruhusu ndio nika nani. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, namshukuru pia na huyu baba alinisaidia kunipa hicho kibali. Madokta wakapata fursa kuniandikia hiyo barua, nikasafirishwa, nikapelekwa India. Kwa hiyo njozi yangu ya kupona ikaanza hapo, kuona kwamba sasa nitapona. India walinipokea, wakaanza vipimo upya. Walivyoanza vipimo upya, wakasema ugonjwa inawezekana kutibiwa. Kabla sijaenda kwanza tuliposti, wakatuletea gharama. Ilikuwa kama takriban kama milioni kama 25, 27 hivi kama sikosei. Basi nikapelekwa, nikatibiwa, tukarudi. Nimekaa pale miezi miwili. Wakaupruni ule mguu wote, wakaupruni yale manyama yote. Na vidole vilikuwa viko vizuri tu, kwa hiyo ugonjwa chini ulikuwa bado haujatawala. Walivyopruni wakamaliza, wakaniambia nenda nyumbani kapumzike, ukiendelea na dawa na kliniki mpaka ndani ya miezi 6 urudi tena. Na ilikuwa sasa inaendea mwaka 2016 na 15. Nikaenda, nikarudi, nikakaa nikauguza vidonda, nikawa nahudhuria kliniki Muhimbili, na madokta kweli walikuwa wanashangaa, wakanipiga picha, wakaniambia hongera, Mungu amesaidia. Basi na sisi pia tunashukuru, tukawa tunashirikiana nao. Wakaanza sasa kunipa huduma ya kliniki. Kwa hiyo nikawa nahudhuria kliniki kila wakati pale ninapohitajika kwenda kliniki naenda.
Ukiwa huko huko nchini India ama baada ya kurudi Tanzania?
Baada ya kurudi Tanzania,
Na madaktari kule India baada ya kukufanyia operation ya mara ya kwanza walikuambia unahitajika urudi tena, ama ukishatoka kule ukisharudi nyumbani uendelee tu na dawa za kawaida, utarudi wenyewe taratibu?
hapana, waliniambia nenda kwa mapumziko ya miezi 6 na kisha urudi tena baada ya miezi 6 ili tuendelee na matibabu mpaka tufikie mahali ambapo tunaona sasa tumesha block ugonjwa hauwezi kukurudia. Nikamwambia asante. Kwa hiyo kulikuwa na baadhi ya vidonda kwa ajili walinifanyia plastic surgery. Kwa hiyo walitoa ngozi pande mwingine na kubandika pale ili kusudi wawe ngozi yote ambayo haina ule ugonjwa. Na kwa kweli walifanikiwa. Maana baada ya kufanya hivyo kuna unafuu mkubwa niliupata. Yaani kabisa nikawa sasa na uwezo wa kutembea mwenyewe kwa miguu. Hata nilipofika airport walishangaa, maana walijaa pale watu wengi kwamba yani tuone Beatrice amerudije na jinsi alivyokuwa ameondoka, aliondoka na hali mbaya sana. Lakini baada ya kuona vile wakaja wale wakaniletea viti vile vya kusukuma ili nikae, nikamwambia hapana, kwa sasa naweza kutembea. Kwa kweli nimshukuru Mungu sana, nikatembea. Nikanatembea sasa mwenyewe kutoka pale nikarudi zangu nyumbani. Kurudi huku nikaendelea na kliniki kama kawaida. Baada ya kuendelea na kliniki kama kawaida, nikatakiwa kurudi sasa, ile tarehe imefika.
Nikaomba.
Na wakati unarudi clinic baada ya kufika nyumbani Tanzania, kliniki yako uliendelea pale pale Muhimbili ama katika hospitali nyingine binafsi?
Sijawahi kwenda hospitali yoyote binafsi, labda kwa kufunga kidonda tu wakati nikisubiri tarehe ya kliniki. Kwa hiyo nilikuwa naendelea pale pale na madokta wangu wale wale ambao nimeanza nao, na ndio hao hao ambao walikuwa wanaendelea kunifanyia kliniki.
Kwa mara ya kwanza wamekupokea baada ya kutoka India, wakakuona unaweza kutembea tofauti na pale awali, walikupokeaje?
Ndio. Walinipokea kwa mshangao na walifurahi sana. Walifurahi kwamba Mungu amenisaidia na ndoto yangu imetimia. Wakasema kweli Beatrice, imani yako ni kubwa mno na ndio maana umefikia hatua hii. Basi tutaendelea kwa pamoja na wewe kusaidiana. Na kwa kweli mpaka leo ninapoenda kliniki wananijua madaktari wote, wananifahamu. Na hata mwaka jana hali ikapelekea kwa sasa, hali ikawa imekuwa sasa nafasi ya kwenda tena. Na sasa hawatoi kile kibali. Kwa hiyo kile ninapoambia wakawa hivyo imeenda, ndio baadaye imechukua muda, imevuka ile miezi 6. Ikabidi tena waniruhusu, nikaenda. Kwenda nikarudi tena India kwa mara ya pili.
Ukarudi tena India kwa mara ya pili.
Nilipofanikiwa kwenda India kwa mara ya pili, wakaucheki kule walikonifanyia kuko vizuri, hakukuwa na tatizo lolote. Lakini kawaida madaktari wale ni lazima wakuingize kwenye vyombo vyao kwanza vya kukupima, wakuone je, uko fiti mwili mzima. Wakaenda kunicheki, waliponicheki wakakuta futa ni kubwa, linaweza kupelekea pressure na kushindwa kufanya operation vizuri. Kwa hiyo wakanitoa mafuta. Waliponitoa yale mafuta, wakaendelea sasa na mguu. Kuna linyama fulani lilikaa kwa hapa, wakalirudisha likakaa kwa hapa, wakalikata. Kwa hiyo huku chini vidole bado vilikuwa viko vizuri na ugonjwa haujashuka. Waliponifanyia hizo operation mbili, wakasema hatuwezi kufanya tena ya tatu huku kwa sababu utaumia sana. Yaani kiutaalamu ni kwamba watakuwa wamefanya kinyume. Basi nikakaa nikarudi tena. Kurudi nikawa natakiwa kwenda 2016. Kwa hiyo nilivyorudi nikaendelea, nilivyorudi mara pili nikaendelea na kliniki. Nimeendelea, wakati ulipofika wa kwamba sasa natakiwa kurudi India, nikawakumbusha madaktari, wakasema hapana, subiri uchaguzi upite. Lakini niko katika hali ya maumivu ambayo hayafanani na yale. Basi nikaambiwa kwamba nisiende kwanza nisubiri uchaguzi. Uchaguzi ukapita, akachaguliwa rais wetu ambaye tunatumaini kwamba yeye ni rais wa wanyonge na ni kweli ni mtetea wanyonge na ni baba mwenye huruma na ni baba anayemjua Mungu.
Uliwahi kuwauliza matibabu yako na uchaguzi vinahusiana na nini? Kwa nini wasikupe kibali uende ukapate matibabu?
Niliwauliza lakini hawakuwa na jibu sahihi. Kiukweli hawakuwa na jibu sahihi ambalo eti leo naweza kulieleza. Hawakuniambia. Wameniambia tusubiri uchaguzi. In short, basi. Mimi nikakubaliana nao kwa sababu sina jinsi. Nikajua tu Mungu atasaidia, uchaguzi utapita. Akachaguliwa baba mzuri tu mwenye huruma zake. Basi baada ya kuchaguliwa, uchaguzi umeisha, mimi naendelea na kliniki, nikaenda nikamwambia jamani, naona hali ina huku chini nako ugonjwa umeanza kujitokeza. Naomba mniandikie barua nirudi tena ili kusudi niende nikaendelea na matibabu, maana niliambiwa nirudi na sasa mwaka umeisha. Kwa naomba mnisaidie. Wakasema sisi rais amekataa kwamba, yani sijui hayo majibu yalikuwaje. Yani sikuwaelewa kwa kweli kwamba wagonjwa sijui hawaruhusiwi kwenda nje, yani huyu anasema hivi, yani ni vitu ambavyo mimi sivielewi. Yani naona kama na mazingira tu ya kuzungushwa zungushwa, sijaelewa kwa kweli. Basi nikawa naendelea na kliniki, hali inazidi kuwa mbaya, nikalazwa Muhimbili. Nikalazwa Muhimbili mwaka 2017. Nililazwa pale miezi mitatu. Miezi mitatu. Nikiwa dawa ambayo nilikuwa nafanya katika hiyo miezi mitatu, niliambiwa kidonda kiwekwe katika mazingira, mguu uwekwe katika mazingira safi ili kusudi nifanyie operation hapa hapa Tanzania. Nikasema sawa. Nikakaa pale miezi miwili, mwezi wa tatu nikaingizwa theater kwa ajili ya kwenda kufanyia operation. Nikajua kwamba kwa sababu naingia theater watamalizia hichi kipande ambacho kimeanza sasa kuleta. Kuingia nikakatwa sehemu moja ndogo sana.
Hapa hapa Tanzania sasa.
Hapa hapa Tanzania, hospitali kubwa ya Muhimbili. Nikakatwa sehemu ambayo ni ndogo. Sasa kutoka kule baada ya kuangalia mguu, naona yale madude bado yapo. Nikamuuliza dokta, mbona haya madude bado yapo? Akasema haya madude yatakatwa kwa kiasi kidogo kidogo. Kwa hiyo tumekukata, utakaa, baadaye tutakukata tena. Ndio hali halisi ambayo itakuwa hivyo. Nikamwambia kwa sababu gani?
Akasema ndio hivyo, akajibu sijui vifaa vya kuzuilia damu sijui nini, yani hivyo. Da. Yani wakati huo nakuwa na maumivu, kwa hiyo yani yale majibu nakuwa yani siyaelewi kiukweli. Basi nikakaa, nikarudi, nikakaa pale Muhimbili. Baada ya kidonda kukaa vizuri, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani naona ile hali inazidi. Nikarudi tena, jamani, kwa nini hamnipi tu hiyo barua mimi niende? Wakasema hivi, nenda kwa njia ile uliyoendea mwanzo. Nikasema njia uliyoendea mwanzo ni barua imetoka hapa Muhimbili. Nikaipeleka Wizara ya Afya. Wizara ya Afya ndio wakanipa ruhusa ya kwenda. Mimi siwezi kuondoka nchini kwangu bila kibali cha Wizara ya Afya. Sidhani kama kuna mtu anaweza kusafiri bila kibali cha Wizara ya Afya, mgonjwa. Tajaribu kuuliza kama hiyo hali ipo, lakini kila unayemuuliza ni hivyo, ni lazima upate barua. Nikawasiliana tena na dokta wangu India, tukamtumia picha.
Unadhani kwa nini walikuambia hivyo kwamba utumie ile njia ya awali ilhali hapa mwanzo walishakuzungusha sana, mara subiri uchaguzi, mara haiwezekani kwenda,
Yaani sijui, nikawaza labda pengine nilifanya makosa kwenda kuomba msaada kwa katibu mkuu, siwezi kujua kwa sababu hawakunitamkia. Lakini wameniambia hivyo kwamba nenda kapite njia zile zile ulizopitia mwanzo.
na ulizipitia tena?
Sikupita tena. Sasa nilichokifanya, nikatuma nani tena picha kwa dokta wangu. Nikamwambia dokta, je, hapa nilipofikia inawezekana kurudi tena, maana nimekaa kwa muda mrefu? Akasema ndio, inawezekana kutibiwa. Ila sasa nikamwambia basi naomba niambie gharama ili sasa nirudi kwa ndugu zangu niombe au niite vyombo vya habari. Ndio njia ambazo nimetumia. Kwa hiyo nizitumie njia hizo ambazo nimeambiwa kwamba tumia njia zile zile. Basi nikabidi sasa akaniambia kwamba unaweza kuja na mimi nizungumze na ndugu zangu sasa na ndugu jamaa, na hivyo nijitangaze kuambia ndugu. Akasema uwezo sisi wa kusema tutakupeleka India sisi kama sisi hatutaweza, hali sasa hivi ni ngumu, huko mwanzo tulishindwa, hata sasa. Lakini kweli nikaamini hivyo kwa sababu naijua familia yangu sio ya kitajiri. Basi nikamuuliza yule dokta wa India ni kiasi gani kinatakiwa. Akasema siwezi kutoa mpaka nipate ripoti ya matibabu uliyopata Muhimbili kwa wakati huu wote ambao hukurudi India. Baada ya kupata ripoti kwa madaktari wako wa kliniki, hapo ndio nitajua ni kiasi gani ambacho naweza ukatibiwa. Nikaenda tena kwa madaktari, nikawaambia jamani, njia nilizozitumia daktari wangu India yuko tayari kunitibia, lakini inahitajiwa ripoti kutoka kwenu. Huyo dokta akasema sisi hatuna ripoti ambayo tulikupa, lakini ninayo na ushahidi nao. Nikamwambia dokta, mimi ripoti nimeiacha nyumbani, lakini iliandikwa na dokta ambaye ni huyu nani, Juliet Magandi. Ni barua hii ndio nikaipeleka Wizara ya Afya kwa mara ya kwanza, na mara ya pili mkaniandikia nyingine, barua ninazo, baada ya kuonekana kwamba hapa simekosa kibali. Basi wakaniambia, nikamwambia basi wiki ijayo nitakapokuja kliniki mwezi ujao nitakuja nazo hizo barua ili mzione, muhakikishe kwamba nilipata barua kutoka kwa Magange ambaye ni dokta mkuu pale. Alafu yeye alivyonipa hiyo barua ndio nikaipeleka Wizara ya Afya. Wizara ya Afya ndio wakaniruhusu nifanye nini, nisafiri. Kwa hiyo nitatumia njia hiyo, basi mimi nitawaletea. Akasema sawa, wewe lete tuone, lakini sisi tuna imani ulipelekwa na nani marehemu Mengi. Nikasema hapana, wao ni chombo, walinitangaza na walinisaidia, walichangia kiasi kikubwa kwamba wamenitangaza na watu wakanisaidia, lakini si kwamba mimi nimekatiwa tiketi nao, nimekatiwa tiketi na serikali kwenye utawala wa Rais Kikwete. Basi wakasema ndio hivyo, Kikwete kashapita, sasa hivi majukumu ni ya kiongozi mwingine. Kwa kweli nilijisikia vibaya, nijisikia vibaya. Ikafikia nikamwambia dokta, kwani haiwezekani mnipige sindano tu mimi nife? Wale manesi wakasema mama usiseme hivyo. Nikasema wanangu, nasikia uchungu, silali mimi mnavyoniona hapa naletwa na usafiri. Usafiri unaonileta natakiwa nitoe fedha, tiba naoipata natakiwa, sina bima mimi, sikuwa na nafasi ya kukata bima. Sasa kwa hiyo vitu kama hivi naumia, acha mbali ya hiyo, lakini maumivu nayoyapata hapa, dawa ni kuosha kidonda na dawa ni kufunga, lakini dawa ya hii ni kutolewa, na hapa ilishindikana. India waliweza. Kuna tatizo gani mimi nisipelekwe? Kinachonizuia mimi nisipelekwe India kwa matibabu ni nini? Rais, sio kweli. Mimi nimeambia na mimi nakataa manesi kwamba rais akatae mtu hali kama hii, aniambie kwamba eti hakuna kwenda, hakuna fedha. Jamani, sio kweli. Kama anaweza kumsaidia mtu ambaye mzima na afya yake, amefanya biashara kazulumiwa, akaweza kutoa hela akamsaidia, asinisaidie mimi ili kusudi niweze kufanya kazi zangu za ujenzi wa taifa? Niliongea sana Muhimbili na nililia sana.
Manesi wakanibembeleza wakasema, mama usilie, usiseme sana utakufuru, muombe Mungu utapona. Hilo ndio jibu nilobembelezwa na manesi pale, mimi nikaondoka. Wakaniambia tarehe 8 mwezi huu nirudi tena, mwezi huu nirudi tena kliniki. Lakini mwanangu nimeshindwa. Umbali wa hapa nafikiri wewe mwenyewe umeuona mpaka umefika. Kutoka hapa kwenda Muhimbili kwenda na kurudi inanikosti usafiri 60,000 kila ninapokwenda. Kwa hiyo nikipangiwa kwa wiki, na maana wiki hii niwe na 60,000, wiki ijayo 60,000. Kwa kazi ipi? Mume wangu ana kazi tangu wakati huo ananihudumia, akafukuzwa kazi. Alisimamishwa kazi kwa sababu ya muda mwingi anakuwa yuko nyumbani na mimi, akasimamishwa kazi. Yeye ni dereva. Kwa hiyo hata hivyo mazingira yalivyo sasa, inabidi watoto wakahangaike, yeye aendelee kubaki na mimi, maana siwezi chochote.
Okay. Nikupe nafasi ya kuweza kuzungumza na Mtanzania ambaye anakuangalia muda huu, kile ambacho unakihitaji sasa. Tayari umeshakwenda India mara mbili, lakini bado matibabu hayajafikia ukomo. Unajitahidi kutumia dawa hapa nyumbani, lakini huoni mwangaza wote ule mbele. Ni kipi ambacho unakihitaji?
Mimi kikubwa kabisa, kwanza kabisa, naomba kama rais ananisikia au kiongozi yote yule wa serikali, wa chama chochote, haswa rais wetu. Ninaamini baba yeye ni rais wa wanyonge wenye shida za aina mbalimbali. Kama ananisikia baba, na kama kweli ni yeye anazuia watu wasiende nje, basi naomba afanye kili yoyote, maarifa yote, nipate kibali nipelekwe nikafanyiwe matibabu. Haja yangu kubwa ni matibabu, nipone. Na nina imani njozi zangu kwamba nitakapopelekwa India kwa madaktari walioweza mara ya kwanza wataweza kunisaidia. Kingine, kama rais hakupata taarifa hizi, lakini wewe mwananchi unayeniangalia kwenye chombo hiki cha habari, unaniangalia, mimi naitwa Beatrice Martin, naishi Kwembe Kati. Naomba msaada wenu wa Tanzania. Kama mlivyonisaidia mwanzo nikafikia hali naweza kuikanyaga ardhi kwa kutembea, naomba mnisaidie tena hata kwa sasa. Naombeni, naishi maisha magumu sana sana sana, kwa sababu hivi kipindi nipo nyumbani, kidonda hichi siendi hospitali, naenda kliniki tu, hakuna matibabu ya kuponya huu mguu, kwa sababu tangu nilipoambiwa nirudi mpaka sasa hivi inaweza kafika tangu 2015 mpaka sasa hivi ni kipindi cha miaka karibu 5 au 6 kama sikosei, lakini hakuna chochote kilichoonekana kuna dalili ya kupona, bali naendelea kupata mateso tu. Kwa hiyo naomba mnisaidie, mnichangie kunipeleka hospitali, na pia vile vile kama utaguswa, maisha yangu ni magumu kiukweli, maisha ni magumu. Majirani zangu hapa pia wanajua, na mara nyingi huwa wananisaidia, ndugu nao huwa wananisaidia. Kwa hiyo naomba yote aliyeguswa na maisha yangu akaona kwamba nimsaidie huyu mama, jamani, karibuni sana Kwembe, na wakaribisha. Lakini nina shida, ni muhitaji. Katika watu wahitaji, mimi ni muhitaji, na haswa kiu yangu, naomba mnisaidie kwa ajili ya matibabu.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Ambavyo tumeweza kuikamilisha mbeleko kutoka maeneo haya ya Kibamba. Yes, lakini kuna huzuni ambayo tumeweza kuipata kutoka kwa mama yetu kipenzi Beatrice ambaye anasumbuliwa na tatizo la mguu. Mi nirudie kusema kwamba nguvu zetu kwa pamoja zinahitajika kuweza kuendelea kuiokoa maisha ya mwanamama huyu ambaye ni zaidi ya superwoman, kwa sababu licha ya matatizo alionayo, lakini kamwe hajawahi kujuta wala kukata tamaa. Tuweze kumsaidia kwa pamoja. Tunapotoa hatutupi, bali tunawekeza na kuitengeneza akhera yetu nzuri ya baadaye. Wasaa wa Kungwi ni huu hapa.
Kungwi.
Ninaposema kwamba wanawake na maendeleo tufanye kazi, tusonge mbele, nina maana kubwa sana, kwa sababu mwanamke ni mama, mwanamke ni mlezi wa familia, na unapomsomesha mtoto wa kike mmoja tu umeisomesha familia nzima. Kwa hiyo awali ya yote niweze kuwashukuru wale ambao wananifanya mimi niweze kudamshi kila kukicha, na si wengine ni Two Collection Dubai, wanapatikana Kinondoni studio pale. Unaweza ukatafuta kupitia mitandao ya kijamii, hivyo ndivyo ambapo wanapatikana Two Collection _Dubai kupitia ukurasa wao wa Instagram. Niko tayari kuweza kukupa zile ladha za vanila na utamu wake wa strawberry mle ndani. Kungwi ndo mimi Fatma Binti Abdullah, ukiniita ndimu mkata shombo unakuwa hujakosea. Nataka nizungumze na kina baba ambao wapo katika ndoa. Unaweza ukajiuliza kwa nini Kungwi anapenda kuwazungumzia wanandoa?
Hata jina la kungwi lenyewe ukilisema tu kungwi, moja kwa moja tunaenda kwenye masuala mazima ya ndoa na maisha kwa ujumla. Siku zote utakapoona mafanikio ya mwanaume, tambua kwamba kuna mwanamke jasiri anayejua majukumu yake vyema. Nina maana kwamba wanawake sisi, licha kwamba mnatudharau kutokana tu ndo tumeumbwa hivyo, wanawake mnatuchukulia ni watu wepesi wepesi, lakini tunao uwezo mkubwa sana kuweza kufanya mambo mengi na makubwa katika jamii. Wanaume wenye tabia kuwakataza wake zao kufanya kazi ndo ambao nawaweka utangani kwa siku ya leo, na nitawafundia mtama nikizikosa kunde.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Baba mwenye ndevu zako na sharubu zako, kutokana tu na wivu wako ulozidi mpaka, ulovuka mipaka, unaamua tu marufuku mke wangu kufanya kazi. Kwa nini? Wakati wa mapenzi na mahaba hukuonesha yale makucha yako. Umesubiri, umeshamiliki mtoto wa mwanaume mwenzio ndani, unamwambia ni marufuku kufanya kazi. Unasahau kwamba mwanamke huyu aliweza kusomeshwa na wazazi wake. Hujui wazazi wake walijinyima kiasi gani kuhakikisha mtoto wao wa kike anapata elimu. Unalisahau hilo. Basi tuelezee zile sababu ambazo zinakufanya wewe uweze kumkataza mkeo kufanya kazi ni zipi? Pia hauna. O, manake ukienda kazini watakutaka, manake ukienda kazini utachelewa kurudi, manake ukifanya kazi utakuwa na jeuri, utakuwa na dharau. Nini? Nini unafanya? Tunatengeneza kitu kilichokuwa bora, tunatengeneza familia iliyo imara. Unajisikiaje utakapomwona mtoto wa kike anapiga hatua za maendeleo? Tuna viongozi wengi sasa hivi ni wanawake na wanaongoza vizuri taifa na dunia kwa ujumla. Hivi unajisikiaje unapomwona mkeo anapiga hatua za maendeleo? Husikii furaha unaposema yes, mke wangu kweli umeweza. Kuna leo, kuna na kesho. Maisha tujaambiwa kwamba tunaweza tukaishi milele. Unamwachisha kazi mwanamke akaye akutegemee wewe mpaka chumvi, mpaka bizari kweli? Mwanaume na kuingia akilini kweli? Leo upo hai utamtimizia shida zake zote. Kesho umeondoka unamwacha na watoto, unamtengenezea mazingira gani ya kuweza kuishi na wanawe? Niwapongeze sana wale wanaume ambao wanajitoa kuwasapoti wake zao kwa hali yoyote ile. Haijalishi ni biashara ndogo ndogo, kuajiriwa ama kujiajiri mwenyewe kwenye sekta binafsi, vyovyote inakavyokuwa. Nawapongeza sana yule mwanaume anayemwamsha mkewe asubuhi akamwambia, mke wangu nyanyuka, nenda kapambane kutafuta cha kwako. Cha kwako ni cha kwako. Kwa nini mkataze mkeo kufanya kazi? Hizo ni zama za zamani, zilishapitwa na wakati kweli kweli. Na wewe mwanamke, ni kwa nini unakubali kushikwa shikio na mwanaume akakwambia acha kufanya kazi, nitakulipa mshahara mwezi mzima, na wewe unajibweteka bwete, mume kanambia sifanye kazi? Una kichaa? Ah, taratibu we.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Asante kwa kunichagua. Shukrani zangu za dhati na za kipekee nazileta kwako wewe wangu muhibu mwakama mapenzi azizi wa mazizi unajua kunienzi kwa kuweza kutulia tuli kuweza kujua Binti Abdullah nilikuandalia kitu gani. Sana ikizidi sana inaboa na kuchosha sana. Sitaki nikuchoshe sana. Asante City Peri to Fashion kutoka maeneo ya Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe, ndio ambao ameweza kufanya mimi nimeweza kudamshi kwa raha zangu kwa shida zao. Hapa ni raha tu ndugu yangu, chungu unapatikana leba. Wiki ijayo nayo ni siku tukutane muda na wasaa kama wa leo. YouTube channel yetu ni Wasafi Media, lakini kule Twitter na Instagram ni Wasafi TV. Wananiita Kungwi Mkata Shombo OG, behind the camera nasimama Romi 255. Bye bye.
Kwetu.